Unaona kijana wetu hapa anatoa mabarafu. Barafu limeganda kama hivi ni kwa masaa 12 tu yani. Inajaza ujazo, inagandisha ujazo wa lita 10.
Sasa hivi nagandisha.
Yaani hii inafanyika ndani ya masaa 12 barafu laganda kama hivi.
Ah, hata njia lakini.
Unaona kama hili limeganda kabisa. Hii barafu ambalo ni konki konki kabisa yani. Hapa ni kwa mteja wetu wa Moshi. Barafu moja anauza kwa shilingi 3000. Mashine moja inatoa pisi 40 kwa masaa 12. Na hii ya pili ikitoa pisi 40 zinakuwa ni pisi 80. Piga hesabu hapo, pisi 80 kwa masaa 12 mara 3000. Ni biashara ambayo ina faida kubwa sana. Hapa ni Moshi, maeneo ya Pasua. Mteja wetu kachukua mashine mbili. Kila mashine moja ina ujazo wa lita 800 per day. Kwa siku moja anatoa pisi 160. Na kwa pisi moja anauza kwa shilingi 3000. Mashine zote mbili zinatumia umeme wa shilingi 60,000 kwa siku. Hii ndio mashine yetu bana. Karibu bana tukudumie. Kama barafu yote ndo kama hivi yameshaganda yote yani. Yote kabisa. Sasa hivi ndo tunaweka mzigo mwingine wa kutumia zile kopo za mashine nyingine yani. Yaani ubaridi umepanda mpaka umefika negative 15. Barafu ngumu ngumu kabisa yani. Barafu nyeupe inameremeta. Hii ni ndani ya Moshi. Pasua hii. Ndani ya mkoa wa Kilimanjaro. Tai Focus tumewaletea mashine za kugandisha mabarafu kama hivi. Barafu yenyewe ndo kama hizi. Kwa anayezifahamu barafu, anaifahamu barafu ambayo ni ngumu inafanana vipi. Anipe comment kwenye barafu hizi hapa. Hujachelewa, njoo chukue mashine yako. Mashine zinazofanya kazi ndo hizo hapo. Mashine moja inatoa pisi 40 kwa masaa 12. Karibu ujipatie mashine yako ukafurahie. Hii ni bonge moja ya fursa yani. Unaweza kuwekeza kwenye hii project. Mashine moja inatoa pisi 80 kwa siku. Na barafu moja unauza kwa shilingi 3000. Inatumia umeme wa shilingi 30,000 kwa siku kwa mashine moja. Maji hata uniti moja ifiki. Maanake kwa hizo pisi 80 ni lita 800 tu za maji na uniti moja ni lita 1000. Yeye haifiki hata uniti moja. Hebu piga hesabu hapo afu niambie mchangano umeendaje yani. Ina bonge moja ya faida. Wewe ukiwa na mtaji wewe ni cheki tu, mimi nakuuzia mashine. Ndio hivyo, yani mashine zinapiga kazi fresh kabisa yani. Ukichukua mashine kwetu unapewa warranty ya mwaka mzima. Na kama ishatiwa mzigo. Hii tunatoa tu barafu kwenye makopo afu then tunatia mzigo kwenye mashine nyingine hapo. Wewe tu yani karibu. Unasubiri nini bana? Njoo ufungue kiwanda chako bana. Naona barafu kama hizi ese. Barafu ngumu, mashine zenyewe ndo hizi hapa yani. Subiri nini? Njoo ufungue kiwanda chako. Njoo tukupatie mashine bora kabisa kugandisha barafu. Barafu zenyewe ndo kama hizo kwenye kopo. Nyingine ndo hizi zishatolewa. Dogo anapeleka store tu hapa hivi. Njoo Tai Focus tukuhudumie bana. Upate mashine bora kugandisha barafu, unapewa na warranty ya mwaka mzima. Mashine zenyewe zinagandisha barafu ndo kama hivi, hizi barafu ambazo zipo kwenye kopo zishaganda tayari, na nyingine zipo kwenye mashine zinaendelea kuganda, na mashine nyingine ndo hii hapa. Hii tunamaliza kutoa barafu kwenye kopo then tunajaza kwenye mashine hii hapa. Barafu zenyewe ndo zinafanana kama hivi. Barafu yenyewe nyeupe kabisa yani. Barafu ngumu yenye ubora yani.
Twende nikupeleke store, sehemu ya kuhifadhia barafu uone. Hapa ndo kuna mafriza ya kuhifadhia barafu zetu. Friza moja linaingia barafu 50, 50, 50, 50, 50. Barafu 200 zinaweza zikakaa hapo. Na hii nayo inaingia barafu 20. Barafu yenyewe ndo yanafanana kama hivi yani. Unaona? Barafu nyeupe kabisa yani. Kijana wetu ndo anafunika mabarafu hapa isishikane. Kazi kazi, hakuna kulala hiyo. Hii ni ndani ya Moshi. Unasubiri nini? Njoo chukua mashine yako. Mzigo ndo huo hapo hivi. Unasubiri nini? Njoo chukua mashine yako. Unaona project ndio kama hivi yani. Mafriza yenyewe ndo hayo, yapo ya kutosha.
Kita mati kanyoi.